Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Taarifa za kupatikana kwa madini ya dhahabu ya takriban shilingi bilioni 171 katika kaunti ya Kakamega sasa kumefufua upya ndoto za wachimbaji wa bidhaa hiyo muhimu ambayo kwa miaka na mikaka wamekuwa wakichimba bila kufanikiwa. Kampuni ya Acacia kutoka Uingereza iliyovumbua dhahabu hiyo katika eneo la Liranda imesema kwamba gredi ya rasilimali hiyo ni mojawapo ya zile bora zaidi barani Afrika. Wachimbaji hao hawakuficha tabasamu zao na wamesema hatua hiyo ni kama mwamko mpya maishani mwao ambao utatoa ajira kwa maelfu ya vijana katika kaunti ya Kakamega.
Kitu ya kwanza yenye Acacia walifanya, walikuja wakaanza kuunda community relationship yao between the community and the company, ambapo kwa community tuna liaison people kama mtu kama Edward Nyanda kama liaison person wa Acacia kwa upande wa community, na hapo ameleta uhusiano mwema sana. Kwa upande wa ajira, ukienda kule kwa Acacia Company utapata locals ndio wana benefit zaidi, na area yenye na watu wengi sana wa labor ni Isulu location, kwa sababu activity mingi sana iko in Isulu location.
Enyewe quality inapatikana kwa njia mzuri zaidi, lakini wafadhili na wanunuaji wenye wananunua ndio wanaleta sisi chini, wanaleta mara nini, pesa inakuwa chini kwa bei, bei tena inakuwa juu.
Tukisalia huko magharibi ya Kenya, Robert Wanyonyi anayo taarifa kuhusu msaada kwa wajane ambao walitembelewa na wahisani kama ilivyo kwenye taarifa ifuatayo.
Assalamu alaikum.
Mamia ya kina mama wajane na vijana kutoka eneo la magharibi wamenufaika kutokana na msaada wa mbuzi wa maziwa kutoka kwa shirika moja la Marekani. Shirika hilo la Zakat Foundation ambalo limehusishwa na shughuli za miradi ya maji, elimu na kutoa mafunzo kwa vijana wa Kiislamu kujiepusha na itikadi kali, hatimaye limeanzisha shughuli zake katika kaunti nne za magharibi ya Kenya ili kuwasaidia wakazi.
Sasa sisi katika shirika la IYCO hapa Bungoma, msichana ametuambia kazi ambayo tunafanya, lakini leo specifically tunafanya livestock project. Livestock project tumechagua mama ambao wengi wao ni wajane, lakini wanafanya ukulima ndogo ndogo. Tunataka wao wachukue mbuzi, wakipanuka tunawaletea ng'ombe ya fresha na kukamua ili waendelee. Wale ambao wanatia bidii ndio ambao tutasaidia zaidi, tuendelee nao mbele, si ndio hivyo? Tunataka wamama wakikuja next time wanakuja na gari wanapaka hapa pia wanakuja mkutano.
Shirika hilo linanuia kuendeleza miradi hiyo katika maeneo kadha barani Afrika likiwalenga vijana na kina mama, huku vijana wengi wakisemekana kushawishika kujiunga na makundi hatari ya kigaidi.
Mradi wa maji imetusaidia sana, kama sasa wakazi wa kiangazi, watu sasa hatumii sana hiyo maji yenye wametuchimbia, inatuokoa tu sana. Tu upande wa watoto shuleni inatulipia school fees, alafu tena na huwa inatununulia uniforms, alafu tena watoto viatu.
Ninaambia vijana wenzangu pia wajitokeze, wang'ang'ane na maisha, wafanye bidii ili miradi kama hizi zikitokezea pia waweze kujiunga ili waweze kufaidika.
Bwana Wangusi amesema kuwa mradi huo ambao unawalenga Wakristo na Waislamu kwa ujumla utaendelezwa hadi vijijini, mahali ambapo kumeripotiwa wajane wengi waliotelekezwa.
Because we know poverty doesn't have religion, so we are giving both sides of all the religious people, even those ones who are non-believers, they're also getting the goats. Now, the thing we're doing to link them is, one, we are using, when your goat gives birth, you give one of the siblings or the offspring to the neighbor. These neighbors, most of us, we are living Muslims and Muslims. So you'll find a Muslim giving to the Christian, a Christian giving to a Muslim. This one is bonding them so much. Actually, women are the backbone of the society. These are the people who live with the youths. These are people who live with the kids. Once we empower, we are empowering, we are looking at the women mostly because they're the ones who will provide the basic needs to the family.
Robert Wanyonyi, KTN News.
Tuelekee kaunti ya Kajiado ambapo watoto wanaoishi na ulemavu katika kijiji cha Norkupir huko Kitengela walifaidika na viti vya magurudumu na chakula kutoka kwa mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kajiado, Mary Seneta. Msaada huo unalenga kurahisisha maisha ya watoto na hata wazazi wao ambao wengi ni akina mama wasio na waume na ambao wanapata ugumu kukidhi mahitaji ya familia zao. Akina mama hao wanasema kwamba wanakabiliana na changamoto tele kuwakuza watoto wanaoishi na ulemavu.
Moja ni and ni wangapi walipata wheelchairs that time?
Maisha ya kulea mtoto akiwa namna hii inakuanga ngumu sana, ni kwa sababu maintenance ama kuweza kuangalia ule mtoto inakuanga ngumu sana, ni kwa sababu hawezi fanya kazi ingine, ni kwa sababu huyo mtoto ndiye anashughulikia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watoto wengine wanataka kuvalishwa diapers, wengine hata waongei, wengine ni kubebwa. So huyu mama unakuta kuna changamoto mingi sana.
Wazee unaona kama huwa wanasaidia kulea watoto kama huwa wanajitahidi?
Wazee saa zingine inakuwa, unajua kawaida wazee ndio utafuta riziki ya nyumba. Mara nyingi unakuta wazee wanaachilia wamama, lakini saa zingine tunawasaidia psychologically na hata kwa mambo zingine.
Kutoka mahali tumesimama, huyu mama atamtembeza huyu mtoto for 6 kilometers mpaka mahali anaishi, atapeleka yeye shule. Kwanza hiyo ni muda mrefu. Tena huyo mtoto itakuwa masaa ya mzazi nyingi itakuwa kwa huyu mtoto kumpeleka shule. Kwa hivyo bado hatujafanya ya kutosha, manake tunahitaji kuwa na mashule ambayo iko karibu karibu, ambayo pia hawa watoto wanaweza enda kusoma na wapate masomo yao ya kawaida.
Mtazamaji, unatazama taarifa za Mbiu ya KTN na pumzika tena kidogo, lakini hivi punde tutakuwa naye mwakilishi wodi ya Sarang'ombe Owino Kotieno tukichambua siasa za Kibra na mswada anaosema utalipa jiji la Nairobi sura mpya.